Karibu tena ndugu mtazamaji, hii ni Vijana Power TV na mimi naitwa Rashid Ezra Brown au Chidi the director. Bado tunaendelea na kipindi chetu cha uvumilivu. Kipindi cha kwanza umekifuatilia vizuri, na hiki ni namba 2, bado tuna mwendelezo wa hiki kipindi. Kwa hiyo nakuomba uwe pamoja nasi kuanza mwanzo hadi mwisho na imani utaenjoy zaidi. Asante.
Tumeona katika uvumilivu kuna changamoto kubwa ambayo inatokea katika mahusiano ambayo tumeyaona, na changamoto kubwa ambayo inatokea haswa ni kipindi cha kifedha, kazi. Mwanaume anafanya kazi na mke wake anafanya kazi, unaona. Sasa kama hapo hakuna uvumilivu, bali inatokea tuweke kwa mfano, eh? Labda mimi hapa nikioa, napendaga kwe nikioa mke wangu tuwe na akaunti moja, tufanye vitu tumeongea, unaona, akaunti moja ambayo ni akaunti yetu.
Moja.
Mbele ya kufanya kila kitu tunaongea kwanza, ila
Mbele ya kufanya kila kitu mnafanyaje? Mnaongea.
tunaongea
Yani before you make any decision, you have to talk.
Yeah, with my wife.
Okay. Good. Good.
Lakini kuna zingine decision zinatokeaga.
Hizo ndo zinakataliwa.
Unasemaje hapo? Eh?
Zinatoka wapi na kitu mmeweka together?
Ah, decision zingine
Na hiyo ndio shida na ndio inavunja ndoa sasa hivi. Pesa ni kitu kibaya sana. Nakumbuka pesa ni kitu kile alimuuza Yesu kwa ajili ya nini?
ndio.
Ya vipande 30 vya fedha.
Ya pesa ndio. 30 dala.
Kwa kitu kikubwa sana, teri dala.
Yesu akawa amesepa.
Akauzwa hivi hivi ya. Kwa ndoa nyingi zinaharibika kwa nini? Pesa. Unakuta mtu ana make hizo decision hizo kama za ghafla ghafla hizo ambazo anasema mimi ninaamua yangu.
Ndio.
Okay, mimi na wewe tupo kwenye ndoa, sawa?
Ndio.
Wewe mume, mimi mke, sawa?
Ndio.
Tunachangia kadi.
Sawa.
Mimi nikitaka kuemea nini nini nitakwambia unajua nini ile pesa. Kuna hiyo pesa mnaweka kwenye saving na pesa mnaweka kwenye nini?
Ile nani matumizi ile kwenye debit card ile.
Ya matumizi.
Kuna pesa ambayo mna save kwamba hii pesa kabla hatujaigusa inabidi tupige mahesabu together.
Ndio.
Tupange. Na kuna pesa fulani ambayo naweka mke anaweza kuemea kwa ajili yeye ndiye mama wa nyumba, anaweza kuemea, anaweza kununulia watoto hichi, anaweza kutana na kile.
Sawa.
Kwa hiyo
Isipite level lakini asichukue too much.
sawa, nimewaelewa. Kwa hiyo kiufupi nyinyi mnasema kwenye ndoa ama kwenye mahusiano kuhusu upande wa hela, watu wawe na mawasiliano, kuongea, mipango.
Unaelewa? Na mawasiliano na
Mnapanga tutafanya hivi, tutafanya hivi. Lakini nimeona wewe umegusia kuhusiana na ile sehemu ya kusema kwamba endapo mwanamke anapata kipato kingi kumliko mume wake, hapo napo inakuaje?
kikubwa
Ya, mwanamke ukiwa umepata ndo hapo mwanawake sasa wawe na uvumilivu.
Ya hapo heshima kwanza, hapo ndio inafaa, na uaminifu na hekima, kwa sababu ukikuwa na mheshimu mwenzako hautamdharau kwa sababu ana kipato.
na hekima juu. Kweli.
Unaona? Na ndio pale hata mkishare hiyo account, kama mna heshima na yani mnaaminiana, hakuna ambacho kitaharibika kwanza, kwa sababu mtakuwa mnapanga mbele ya kufanya hichi, mnaambiana. It doesn't matter huyu hana kazi ama huyu ndo ana kazi, kwa sababu Marekani imesema kila mtu hapa atatumika, hakuna ule wa kukaa nyumbani, japokuwa ya na asili, japokuwa kazi
Biblia imesema hivyo. Tumika nafanya nini?
Haijasema mwanaume au mwanamke asiyetumika.
za huku zina matatizo.
Ndio.
Inaweza katokea kama wewe mwanamke wa kufukuzwa, mume wako anafukuzwa, ama mume wako ana udhaifu fulani, ile sio sababu ya wewe umdharau sasa mume wako, uone sasa mimi ndo mimi. Umenunua nini? Kwa nini umenunua hivyo? Na wakati pale mlikuwa mnatumika nyinyi wote wawili, mlikuwa mnafanya huyu akipata haja ninunue hiki, ananunua. Sasa kwa sababu afanye kazi, unataka unampanda sasa kichwani. Na wakati kwenye mila yetu hiyo sio wanawake ni wa kujishusha. It doesn't matter wewe uko na income kubwa au ndogo, heshima inabaki
Uko chini.
Una degree ngapi?
pale pale.
Haina haja hapo.
Hapo imari, yani ile kusoma hii yote nani, kofia tunavaa cap and gown zinabaki nje, sio katika nyumba.
Na hiyo
Unaona?
Ndio.
sio tu kimila, hiyo ni kwamba hata kibiblia inasema wanaume pendeni wake zenu na tiini wake zenu.
Ndio. Wanawake watii wamezaa.
Wanawake watiini wame zenu. Kiko kwenye kitabu cha Efeso. Iko hivi hiyo kitu katika kutii Kuna matawi, huo ni mti, kutii ni mti fulani. Sasa una matawi mengi sana. Na katika kupenda kuna matawi yake pia.
Ndio.
Pale mwanamke ukimtii mume wako, ni lazima utamheshimu. Sijakwambia umuogope mume wako. Kuna watu wanaishi na waume zao lakini wanaona ka simba. Mume wake akija vyombo vinadondoka nini, anaanza na ndo amemuoa, lakini hapana kuogopa, hapana, unamtii.
We woga.
Ile kutii kutakuja heshima, itafollow upendo, lakini mume wako ndo yeye ndo yuko high level, unaelewa? Yeye ndo yuko high level. Lakini wewe unakuwa uko chini yake. Na ukiwa na hivyo, sidhani kama pesa inaweza ikawaingilia nyie, kwa sababu upendo una nguvu. Yeah.
Na kuna ushauri ambao mara nyingi naambiaga wakina mama.
Ndio.
Kuna dada fulani na kina dada pia ambao walikuwa na mazoea, mume wake akija naongea sana, alikuwa naambiaga hivi, eh?
Na kina dada pia.
Ukiona mume wako ameingia ndani, Ukiona mume wako ameingia ndani, kuna baro ya maji kwenye fridge, chukua maji weka mdomoni.
Ongea naye.
Fanya kazi. Msubiri atoke. Namaanisha nini? Kwa hiyo nikisema chukua baro ya maji weka mdomoni, yani kunywa maji. Mwanaume hawapendagi mwanamke wa kuongea sana.
Oh, yeah. Yeah, it's good point.
Unaona?
It's good point.
Kwa sababu ndio uvumilivu huo.
Ndio.
Utapunguza maneno yako yale ambayo yanasababisha wewe na mume wako msielewane.
Sasa
Mfano ya hiyo ya pesa nini?
inatokea ni kwamba kuna watu wana hasira, yani hiyo ni kuongea sasa na watu wa hasira. Kuna watu ni natural yani kuongea sana, yani na anaongea sana lakini havi make sense.
Ndio.
Kuna watu wanaongea sana lakini havi make sense. Na kuna mtu anaweza kaongea kidogo tu na ina make sense.
Ndio.
Tatizo na kingine chenye mimi naona kwenye mambo haya ya uvumilivu katika ndoa nini, hasa kwetu sisi kama vijana, mabinti, sipendi kusema binti zetu, nataka niseme madada zetu, kwamba mnaanza kupoteza zile sifa za kuitwa mwanamke au msichana. Kwa sababu nini? Naona asilimia ya wasichana kwenye hii generation yetu wanakuwa kama wanaume. Unajua mwanaume kazi yake, sisi kama wanaume uwaga ni watu wa ku plan na ku make decisions kwamba bana, kwenye maisha yetu tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya. Tunapendaga mwanamke atusikilize. Yani sio yeye wa kupanga decision, ni wa kushare ideas.
Na ndio hiyo iko kwenye Biblia wanasema kutii, pendekezo.
Ushaona? Pendekeza. Lakini mwanamke anapoanza kuweka decisions, kwa nataka kwenye familia yetu nataka tufanye hivi, nataka tujenge hivi, tufanye hivi. Yani wewe unakuwa kama vile wewe ndio unaniambia mimi. Yani inaonekana wewe sio tena mwanamke, wewe sio msaidizi. Yani wewe unakuwa kama vile mwenye ikulu, yani wewe ndio unaniamrisha kwamba tufanye hivi.
Anakuwa mwanamke.
Kwa hiyo hii inapoteza sifa ya kuitwa mwanamke, unakuwa mwanaume.
Na ndio hapo tunasema kwamba mwanamke usisahau sifa yako. Sifa kuu za mwanamke hapashi kufanana na mwanaume, never. Mwanamke shughulika na mambo yako ya ndani, take care kwanza of your house, take care your house, unaelewa? Shughulika na kupika, take care watoto wako, jitahidi uangalie mume wako anafeli wapi ili yani unapendekeza kwake
Msaidie.
Sawa sawa.
tu, unaelewa? Unapendekeza kwake, yani wewe ndio unakuwa mshauri namba
Mshauri mkuu.
Mkuu.
moja kwake, unaelewa?
Mshauri wa rais.
Na ni vile kama mama wa rais, unajua mke wa rais wakitoka kumsifia rais wanamsifiaga nani?
Mshauri wa rais, yeah. Mke wake pale.
Mke wake, kwa sababu yeye ndio anampa idea kabla ya mtu mwingine.
Ideas nyingi.
Na kitu chingine ni kwamba mwanamke, inatokana kwamba siku hizi wanawake wengi wanakuwa na mambo mengi sana, kwamba anashindwa kufanya yale ya kwake ndani, anaanza kufanya ile ya kidumedume ya kwake amemshinda. Sasa anaamua kuwa anaenda ananunua mapiza. Akishafanya kidumedume amemshinda vitu vingi, ana vitu vingi sana kichwani, unaelewa?
Hilo jambo baba. Hilo jambo unajua nini?
Yeah, ana vitu vingi sana.
Tuseme kwa mfano sisi kama vijana power ni tunaishi Marekani au sio?
Atafanyaje?
Hii imeshakuwa popular sana kwa mabinti zetu ambao wanaolewa hapa, ni vijana wanakuwa hawapiki, hawajihusishi kwa mambo ya ndani, inakuwa tu ni kiume, imeshakuwa nyingi.
Kwa sababu ana mambo ya kiumeume ndani.
Oya, nenda ukapitie pizza, nenda ule fresh, imeisha hiyo. Unaona tunaanza kuwa ile mnaita kizungu zaidi, yani unakuwa kizungu zaidi, eh?
Ushindani fulani na mwanaume.
Mnakula hotelini.
Mnakula kwenye ma restaurant kule
Hotelini,
Monday to Monday.
nini.
Monday to Monday, Monday to Monday, Monday to Sunday.
Afrika hatujazoea hivyo.
Na kitu kingine.
Hatujazoea, hiyo sio style yetu ya kuishi.
Kwa jinsi nimegusia hilo swala hapa, nimekumbuka kuna dada fulani, kipindi tulizungumzia kuhusiana na hilo swala ambalo nimezungumzia hapa sasa hivi kwamba mwanamke ajue kwamba kazi zake na apendekeze.
Yeah, ajue nafasi yake yani.
Kuna dada fulani aliniuliza hivi, ukisema hivyo, kwa hiyo mimi naenda shuleni, Nachagua meja yangu mimi, Nataka niwe, mfano nataka niwe daktari, Anakwambia mimi na dream zangu. Unaona? Nataka ni fulfill dream zako.
Nikamuuliza hivyo, dream zako ni nyingi, eti na dream nyingi. Kwa hiyo mume wangu mimi nikiolewa nitampa dream zangu, nimuonyeshe dream zangu ambazo nataka nifanye.
Yeah, that's good.
Sio mbaya, that's good, but asisahau kwamba mimi nikiolewa niko chini ya mtu fulani.
Sio muonyeshe, muonyeshe. Hiyo ndo jambo la muhimu kuelewa sasa.
Unaelewa? Mimi niko chini ya mtu fulani, na ndio hapo shida wanashindwa kuelewa. Okay, kuna wanaume wanasemaga mimi ni mmiliki yule mwanamke. Hapana, yule ni mtu wako ambaye wewe haujamiliki.
Hujamiliki.
Mungu ndio mmiliki wa watu wote ndio, lakini wewe ndio uko juu yake wewe. Ina maana kitu chochote ambacho ataanzisha inabidi akushirikishe wewe, akuombe idea, my husband nifanye hivi, itaenda hivi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini wewe unaposema utampa dream zako, sijui mimi lazima niwe, sijui mimi lazima.
Dream zangu zile.
No.
Hamna.
Alafu nataka nilimwambia hivi,
No. No.
Na kingine dada, tunafeli wapi?
nilimshauri tu haraka haraka.
Unapokuwa umeshaolewa na mume wako umeridhika na ule ule na kipato chake na hali gisi alivyo, unaanza sasa kuwaza sasa nataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama mke wa fulani.
Kujilinganisha.
Mke wa fulani mume wake anakaa anamfungulia mlango wa gari kila akitoka. Unaona? Haujui kama anafungulia mlango wa gari kwa sababu ile gari ni mpya, hataki mke wake aivunje. Wewe unatamani yale maisha. Unaona?
Ana ulemavu wa mguu
Unaleta fujo ndani kwako. Nani fulani anafanyaga hivi, kwa nini wao nifanyie vile gisi ananifanyia?
Nifungulie gari na mimi. Mimi sio fulani.
Jua kila mtu na mapungufu yake. Kuna yale mume wako ambayo yuko nayo, ule ambaye anafunguliana gari ule ana. Unaona? Mume wako anaweza akawa iko caring ndani, labda anaogeshaga hata na watoto, anakusaidia ukiumwa, anakusaidia. Lakini ule yeye anajua pale ni kuonesha watu wa nje tu, ile yani ile kujionesha yeye ndo yeye, anafungua mlango, mke wangu yuko hivi, anamnunulia nguo, okay, tunaenda out, upendeze, uwaumize wale wengine roho, lakini ndani humu ni jehanamu.
Yeah, nje. Kumbe ndani ni balaa.
Lakini wewe hauna kitu hata kimoja, lakini ukiingia ndani mwako ni peace of mind. So sio dada, tusio tunaangalia tu kwa sababu fulani yuko vile na mimi nataka niwe hivyo. Hiyo itaharibisha ndoa zetu hata na mahusiano yetu. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Na kitu kingine, sisi ambao tunaoitwa wame na wake kesho kutwa, ni kwamba katika ndoa zetu zote chochote ambacho tunachokifanya tuwe tunafanya kwa niaba yetu sisi na watoto wetu, tusijilinganishe na watu wengine. Ndio kinachotusumbua sana sisi wanaume na madada zetu na mabinti na wake zetu nao waoa, kwamba tunaanza kufikiria mimi nimeoa, nataka nijenge nyumba kwetu, nataka amna. Jengeni, wazazi wetu walibarikiwa kutuzaa sisi, na sisi ni wakati wetu na sisi tutengenezee watoto wetu maisha yao ya kesho.
Ndio.
Unaona, tuna focus mbele kwa watoto wetu na sisi, ili sisi tutakapokufa watoto wetu waseme baba yetu alitufanya hii.
Pointi.
Tu focus na sisi.
Point. Point. Na ndio maana kuna kitu kingine kinaingilia hapo kati, ni kwamba kama hivi tupo hapa Marekani, tunaongelea ni real life.
Unaona? Ndio.
Vijana Power TV tunasema ukweli mtupu.
Ukweli kabisa.
Ya, na ni kwa ajili ya kukusaidia wewe mtazamaji ambao unatuangalia hapo. Ni kwamba inatokea mke anafanya kazi asubuhi, anarudi maybe saa 9 au saa 10.
Ndio.
Mme anaenda usiku, maybe anarudi saa yoyote usiku, lakini anatumika usiku.
Ndio.
Mme anabaki na watoto. Kwa sababu yeye ni mwanaume na ni mwanaume wa Kiafrika, na mila ya Kiafrika inasema eti kwamba mwanaume asifanye chochote, ni uongo. Mwanaume fanya, kama mke wako yupo msaidie. Shida inakuwa wapi? Wanaume wanachukua, atamwacha mtoto na ile diaper, hatofanya chochote.
Yaani makosa hayo.
Ya, hatofanya chochote kutwa nzima, mke wake vile alivyoacha pale, watoto wale vile wanakula hivyo hivyo tu. Yaani mke atarudi kazini ndo aanze kuwatoa watoto diaper, ndo aanze kuwa change vya kuchange, ndo aanze that's so bad.
Yeah.
Vibaya sana. Yule ni mke wako, unasema unampenda. Kwa nini umhurumii? Kwa nini umsaidii?
Yeah.
Yule ni wa nafasi yako.
Yeah, hilo ni jambo nzuri na ni ndogo kwa mwanaume kwa sababu ule unayembadilisha diaper ni mtoto wako, ni mwanao.
Ni mwanae, unaelewa?
Kwa hiyo ni kitu tu cha kutoa ile mentality ya kusema mimi ni mwanaume sasa nikafanya hiki. Hapana, unaweza ukafanya hivyo kwa sababu ni kitu kidogo. Mimi sioni kama hapo kuna shida.
Ya, lakini watu wengine wanaichukulia kwamba mimi siwezi, ya mimi nitadharaulika.
Kama nitazaraulika.
Yuko mwake ndani mwake peke yake, tena hichi kipindi cha quarantine.
Hapana. Huo ni ushenzi na ni upumbavu pia.
Ya, watu upumbavu wa hivyo wauache mapema, na wale ambao hawajaoa ambao wanaenda kwenye hayo maisha maybe tomorrow, anzeni kufix kwamba mke wangu kama hayupo na ninabaki na watoto wangu, ni wanangu, is my family, ni wanangu, naweza nikasaidia.
Lazima uchukue zile responsibility inatakiwa wewe uwe nayo.
Yeah.
Sawa.
Kuna limit, kuna kiwango fulani huwezi kufikia, eh? High Ya msichana, ya mama wa nyumba. Kwa hiyo utafanya hichi hichi ili watoto washughulike kwa muda kama na huo.
Na kitu kingine,
Yeah.
Na kuelewana pia.
yeah.
Kwa sababu kama mnaelewana hata hiyo kitu unaweza kumuelekeza mpenzi wako na mkaelewana. Ndio maana mbele ya kujump tena kama gisi nimesema inabidi mnakuwa mna work together, yani mnaelewana yani. Kwa sababu hapo ya usijump tu unaruka kwa kuchunguza unaruka.
Bila kujump, tunatujump hapa. Utatereza mbele.
Nasemaga kuwa open, inabidi uwe open.
Ya.
Unamwambia bwana, mimi nikiwa napika mimi sipendagi mtu aanze kuja kujifanya kama ananikumbusha. Weka chumvi. Sijui hujaweka chumvi, hujafanya. No, unamwambia
Kuna wanaume anajua kupika, ana experience.
mimi binafsi sipendagi.
Alisomea.
Yeah.
Alisomea.
Ninafanya weka sijui weka no.
Anakwambia dakika 5 zimepita, weka chumvi sasa.
Unamwambia unakuja, afadhali unakuja kwa usalama, unaelewa? Yeah, afadhali unakuja kwa usalama.
Nakuwekea chumvi.
Mke wangu jamani, mke wangu ona hii jamani, mke wangu umeweka. No, na hata furaha sasa ona sijaweka.
For fun.
Yeah, lakini hii chakula hicho sioni kama mna tomate za kutosha.
Unaona leo tomate haijawiva nzuri.
Yaani mpaka unampa mwanamke wako hasira.
Na
Wanawake wanakuwa wanakasirika kwa vitu vidogo sana, unaelewa?
Vidogo.
vidogo tu.
Na ndio hapo uelewa, lakini inabidi tu na uelewa.
Vidogo sana. Si ndio hapo
Wanawake wanaelewa, waelewe mume wako ndivyo alivyo.
Uelewe na ndio ile kuchunguzana yote inakuja hapo hapo. Kwa sababu kuna wengine hata atakuja kukwambia fanya hivi, kama ushamzoea na ulimpenda na ile hali yake ndio sana kuaga hivyo,
Anaonjaga chakula.
Na uvumilivu ni kitu kizuri, ndio ile umesema
unamhurumia na unamvumilia.
ndio hii
uvumilivu.
Unafanya hicho hicho.
Lakini uvumilivu ukikushinda pale anapokuambia mbona chumvi nyingi, alafu na wewe ukamwambia hivi ukapanda juu sasa.
uvumilivu. Mwambie sijapenda. Hapo mnaharibu.
Hamna bwana, mimi sijapenda haya maneno yako.
Hapo mnaharibu.
Hapo tayari usha boost.
Hapo mnaharibu.
Umeunganisha nyaya tayari. Yani hapo ushaharibu kila kitu yani.
Umeharibu kila kitu.
Hapo mnaharibu, yeah.
Subiri. Hapo subiri.
Hata kuuliza tena vya chumvi na chakula chako, yani kuna vitu vingine vitaharibika moja kwa moja.
Chakula chako. Atakuachia ule.
Kwa hiyo
Kuna wengine anakataa kula hata wiki,
Yeah.
niseme sisi wanaume akili zetu zinakuwaga zinaboostiwa na majibu mabovu.
anakataa kula sasa.
Ni mimi naweza nikakuuliza kitu kwa nia nzuri ya kukwambia mbona chumvi nyingi ama hii nini. Sasa wewe ukinijibu
High level.
kwa majibu ya kustukiza, basi njoo upike wewe ama ungefanya nini?
Sungepika wewe. Kwani nakupikia?
Unaona pale
Kwani uli wewe?
Pika.
unishaharibu kila kitu.
Kwa kweli uvumilivu wa maana.
Uvumilivu.
Ni wa maana.
Kwa hiyo wanaume hatunaga uvumilivu kwenye hilo swala. Kwa hiyo inabidi wanawake muwe makini.
Yaani hiyo inabidi wanawake waangalie namna ya kuongea na mwenzake. Unakuwa na limit fulani hivi, unakumbuka huyu ni mtu wangu, huyu ndio niko naye.
Yeah.
Mwambie tu mwanaume leo mwambie umeweka chumvi, nisamee leo.
Ongea naye tu vizuri.
Leo nimepitiwa.
Ya, na kuna sauti ambazo zinaweza kufanya mtu yani anakuchukia ama akatulia na ile hitaji yako yenye ulikuwa unamuomba yule mtu akakufanyia.
Leo nimepitiwa mume wangu, Akatulia.
Kuna sauti za kuongea na mtu. Sio unakuja tu mbele na rafiki zake tu, baba fulani, nipe sasa ile hela, ushakawia kunipatia ile hela. Hapana.
Ushaona hiyo?
Unamuita kwanza, baba fulani njoo kwa nataka kuongea na wewe. Kuna hiki, kuna hiki.
Chumbani,
Maana wanawake
Unaona? Nataka unipe hizi hela za matumizi nifanye ninunulie watoto hiki kitu fulani.
Unaongea naye
Unaona?
hizo plani kwanza
pembeni, unaongea naye
Kuna wanaume tena.
chumbani kwenu kule pangieni hizo plani.
Hiyo ni kwa mwanamke.
Usije mkaziongelea hapo barazani.
Hiyo ni kwa mwanamke hivyo.
Mbele ya watu.
Kuna wanaume na wenyewe, kuna watu tu wengi tu wanakuja pale maisha vimba. Mama fulani, mbona hujapigia wageni wako hapa depuis muda mrefu?
Hizo nazo
Unaona? Ule mwanamke atakasirika, lakini kama ulimuita mama fulani njoo kwanza. Lakini siona wageni walishakaa hapa muda mrefu, mbona hujaletea hata soda hata chakula? Kwa sababu mko faragha, hakuna mtu wa tatu, haujamwabisha mbele ya mtu, ataenda haraka na kufanya kile kitu.
atafanya tena kwa courage, atafanya na nguvu.
Unaona? Kwa hiyo kuna kauli na kuna sauti za kumfanya mtu akasirike, atulie na abembelezeke.
Ama atulie.
Hicho ndio
Na jinsi umesema hapo umenikumbusha kuna jamaa fulani yeye alikuwa na alikuja na rafiki zake nyumbani. Sasa mke wake akapika chakula pale. Sasa chakula kile mlikuwa chumvi. Mwanamke alipiga chumvi kweli ya kutosha. Mwanaume akaonja, wala jamaa akasema, mbona mna chumvi? Unajua jinsi alivyosema? Hii chakula hivi na fulani njoo. Ongeza chumvi bwana, ongeza.
Hivi ndo napendaga hivi.
Unaona?
Hivi ndio ninapenda.
Hivi ndio napendaga hivi. Akamwambia ongeza. Wala jamaa akasema, hii mna chumvi, wala ongeze tena. Akaongeza. Wakala wakala wakala, wala wageni wakashindwa, akaongeza mle ndani, wakashindwa kula wageni, wakasema hapana. Hii hali tulikaondoka. Baadaye akamwambia mke wake, baada wageni amemtetea.
amemtetea.
Baada wageni kuondoka akasema, mama fulani leo umeniua leo.
Umeniua.
Leo nimekula chumvi.
Nimekula chumvi kubwa.
Uwe na punguzo, uwe naangalia, uwe naonja. Akasema nisamee.
yeah, kwa hiyo kuna strategies za kufanya pangine, za kuongea, za
Za kufanya tunalindana, tuwe
Hapana kwa ya
kulinda.
tuna nani?
kulindana kama unavyosema kulindana, kulindiana heshima, kulindana.
Tusaibishane. Heshima tunalindana.
Yeah. Yaani umweke nafasi yako, yani umweke nafasi yako.
Hata mimi naweza nikakosea, unaona?
Yeah.
Yaani weka kama yani mimi nikifanyiwa hichi nitajisikiaje kwenye moyo wangu?
Mm.
Yaani usikuwa unataka kumuumiza mwenzako kwa sababu yeye yule ana moyo wa chuma, ana moyo kama wa kwako.
Mm. Ana moyo wa chuma, ana ndio.
Mbele ya kuongea fikiria kwanza. Unaona?
Mhm.
Unafikiria kwanza mbele ya kuongea kikitu. Je, huyu mtu akiniambia kikitu mimi kitanifanyaje katika moyo wangu? Kitaniumiza, kitanifurahisha? Unaona? Yaani mbele ya kuongea kwanza unaangalia, okay, hapa mazingira yanafuatana na haya maneno nataka kuongea hapa. Okay, mama fulani mbona hautandiki? Kitanda chote hautandiki. Unaona? Hicho ni kitu cha wewe kumuita na mnaongozana polepole. Fulani mbona ungetandika?
Mm.
Unaona kitanda hivi hakifanani vizuri, lakini mbele ya watu mashana beno shimo ukanja babembe.
Mm. Eh, eh.
Hautandiki wewe.
Eh.
Kwa nini hautandiki?
Tomuka jalumba kalwai.
Jua nini? Na unaona mashuka tu bure. Unashindwa na mama fulani.
Mhm.
Unaona hapo hivyo unampa yule mwanamke hasira.
Usha
Hapo umeongeza ka kitu kengine kazuri ambako nimekapenda.
Tatizo. Unashinda na mama fulani, inaonekana kwamba amejuaje mama fulani
ulikale kupalala.
Unajua kwenye hapo
amemzidi. Kwa sababu mtu anaendaga anaporomoka, anaporomoka, anajisahau.
ndo nimefurahia.
Yeah, hiyo ni kweli.
Unajua kwenye maisha, of course sisi ni vijana na tunaelekea kwenye mambo kama na hayo ya ndoa, au sio bana?
Unaona hiyo? Unashinda na mama fulani.
Mafulani
Vitu vya kujikompea, mkiwa mnaongea vitu unatoa example kwa mtu fulani
kujilinganisha lugha nyingine.
Kulinganisha.
inakuwa sio nzuri. Kuna watu unaweza ukasikia anamhadisia mke wake historia za familia nyingine, unakuta umemwona familia ya John. John siku hizi unajua nini? Wagaye na mke wake hawaelewani, yeye mke wake analala chini nini na nini, ama mume wake analala chini. Unaweza kukuta yale maneno unayomwambia mke wako, inawezekana ile tatizo ule John aliyofanyia mke wake, labda na wewe ndio unamfanyia mke wako.
Ndo mnalipitia.
Ushaona? Ama siku fulani ukaja kufanya ile tatizo kama John aliyofanya kwa mke wake, akwambia
Akwambia umefanya kama John.
Kumbe John wewe.
yaani unakuta vile vitu ulivyokuja kumwambia vikakugeukia wewe sasa.
Kumbe John wewe.
Yaani unakuwa kama vile unajistaki. Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuongea, kuna mada zingine sio za kushare wewe na mpenzi wako.
Yeah.
Ongeeni mambo ya maendeleo, sio mambo
Na maisha yenu.
Ongeeni mambo ya
ya ku
Maisha yenu.
kujenga ndoa yenu, maisha yenu.
Vijana Power.
Tamaa.
Mhm.
Jaribu kuleta vitu ambavyo unavitaka we ndani mwako. Kama unataka usafi, ulete ndani mwako.
Vitu visafi.
Yaani usio unasema tu unasema mama fulani anakuaga ni hivi ni hivi, hapana. Kama ni chakula kitamu, wewe mwanamke unapaswa unakileta ndani kwako wewe mwenyewe.
Mm.
Yaani usiruhusu mume wako apate ile nafasi ya kutamani vitu vya nafasi nyingine.
Ya kuwaza nje kabisa.
Unabidi uwe shamra shamra, unaona?
Mm.
Okay, unamwona huyu mtu anapendaga nini? Kwa mfano mnaenda kwenye sherehe, unamwona mume wako ana enjoy chakula fulani pale. Jitahidi na wewe ukileta ile chakula wapi?
Unamwangalia angalia pembeni.
Jitahidi ukilete nyumbani kwako.
Anapiga.
Jitahidi, kuna ma YouTube, kuna nini?
Anajipa, unaona anajipa bila kuangalia pembeni.
Yeah. Yeah, unaona anajibu anasema nitabeba na tugo leo, nitabeba na
Ndio hiyo, ndio hiyo. Pia kitu si ndio hiyo sasa.
Sasa mume wangu ameenda kusema pale mniongezee hapa ndizi hizo za kukaangwa.
Wanaume nao ndio au wame ndio ni vizuri nao kuwa open kwa wake zao. Unamwambia mimi napendaga hiki.
Napendaga ndizi.
Ninapendaga maharage yakichangwa na ndizi, yani futari, napenda futari na miogo.
Mm.
Yani napenda sana.
Na
Unamwambia ili ajue, at least akijua atakuwa na idea, atakuwa na
Ni kweli. Yeah.
Yeah, sio kwetu.
nia ya kufanya.
Mke wa fulani akipika hivi una enjoy.
Ni hatari.
Hiyo tena kutaka kusema tena mbele ya mke wako.
Ile inaumiza roho.
ile
Hizi ndagaa mbona ulizipiga za chukuchuku? Mke wa fulani nilikulaga kwa mama fulani.
Afadhali mama Doto.
Angepiga hata chukuchuku yeye.
Yeye akipiga hii na ile tomati inakuwaga vizuri sana.
Mm.
Lakini anakuja tu, okay, mke wangu mimi
ndio hivyo yani.
Mm.
hizi ndagaa ziko nzuri, lakini kesho ukipiga uniwekee kama katomate hivi na kachumvi kadogo kadogo hivi na kapilipili hivi, nitapenda zaidi.
Mm. Kadogo kwa mbali.
Unaona? Na ule mke wako naye ni mtu, naye ni mtu, kesho kutwa naye akipiga vile unakula na appetite ataongeza.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini ukikuwa unasema mama fulani hivi akipiga hapa, hamwezi kuacha hata kaugali ka hivi.
Amusi mnasafisha.
Hii sombe mtoto fulani ndio anajua kuipika hii, lakini hapa kwangu inakaukaga tu. Unaona?
Au anti yangu fulani akipika, mama yangu
Mm.
Kumwaibisha mke wako.
angekuwepo, sijui ni unamwaibisha mke wako.
Mm. Mama angekuwepo hapa.
Unajua ndo hapo tumesema tu tunajua kauli za kuongea.
Unamwaibisha. Yeah.
Ile kumwambia kwamba fulani anajua kukuliko sio mbaya, lakini unaweza ukatumia kwa sauti nzuri tu ama kwa njia nzuri kwambia bwana, unajua mke wa
Yeah.
Hiyo ni mbaya, mimi nakupinga.
fulani ungeenda kwake na yeye. Nakwambia ukweli, si umesema tuwe wazi.
No. Mwanamke ukimwambia hivyo unamuumiza sana.
Sasa mama wewe sasa unataka mimi niwe naumia sasa. Wewe unapika vitu ambavyo mimi sipendi.
Kitu kubwa ni kwamba, kitu kubwa ni
Usimkompee. Usimkompee na fulani.
Mimi simkombee, namwambia
kwamba
Yeah.
aende yule anauelewa.
hapana.
No, Mwanamke ukipenda kumuumiza mwanamke fanya hivi.
Ni kwamba yeye anasema yeye, unaelewa?
Sasa unataka nifanyeje?
Wewe unafanya hivi, yeye anachotakiwa kufanya ni hichi. Anamwambia mke wangu, unaona hivi, mimi ninapenda, lakini kesho zidisha, weka tomate nyingi kama hivyo ulivyosema.
Sasa naona ndio utaharibu, utakuwa unaharibu tomato.
Weka tumafuta. Hapana.
Mwanamke ukipenda uvunje ndoa na mke wako, mwambie mkompe na ule na wala kumwambie uende kwa fulani akufunze.
Hapana.
Yeah.
Mpenda.
Ukiwa na yai bovu, hata uweke mayai 100 uchanganye, yai yote yote yataharibika.
Ile harufu itabaki.
Kwa hiyo wewe hata upike chakula kibovu, hata uweke nyanya hizo tomato hata 10,000 kitakuwa kibovu tu mama.
Na kama ndio maana tumesema pia katika ndio
Cha muhimu kama hujui kitu kubali. Na kuelekeza kwa mtu ambaye anayejua
maana tumesema
Nenda upate kozi.
akuelekeze.
ndio maana tumesema kama hujui kitu kwenye mahusiano yenu pia muwe na mawasiliano mazuri.
Kubali kushindwa. Ndo hapo sasa.
Ndio.
Yatarahisisha. Kwa maana unaweza toka mwambia mwanangu,
Anaona hayo ndio mazuri kukwambia ukweli, asiumie.
Ili ndoa ikae vizuri.
hapana, wewe usimuumize, lakini mwambie hata, lakini sio kumwambia aende kwa fulani. Mwambie unaona hizi chapati hizi chapati za leo ngumu mke wangu, ila YouTube nimeona dada fulani anapika chapati hivi.
Afanyeje? YouTube.
Siku hizi kuna YouTube. Yeah.
Kuna watu ambao wako live mama, atakuja atakuonyesha.
Siku hizi kuna YouTube.
Ona, ngoja nataka niwaambie wanawake. Hii ni nzuri kwa wanawake.
Siku hizi kuna YouTube, siku hizi kuna YouTube.
Wanawake muwe flexible, muwe watu ambao mnakubali kubinuliwa, yani kupinduka. Yani pakiwa pana itilafu ama pana tatizo fulani ambayo inahitaji uelekezwe na mtu mwingine, kubali.
Itilafu. Dosari.
Sio eti akikuelekeza ndo atakudharau, hapana.
Yeah, ndio
Anakuwa anakuelekeza ili ndoa yako iende vizuri. Kama
hapo mkiwa na mawasiliano mazuri, yeye hatochukia, kwa maana si utaongea naye vizuri, mke wangu, no, hii chapati no. Basi unaenda kwa auntie, auntie anajua sana. Naye kama ni mtu muelewa kwanza.
Ndio nataka mwe waelewa.
Kwa sababu shida kuna watu waelewa, unaelewa?
Na sauti hapo sasa ndo nimesema sasa hapo ndo
Yeah, na shida nyingine uelewa na sauti.
voice.
Unaongea naye taratibu na unamwambia taratibu. Atasema oh sawa, kesho nitaenda.
Kabisa.
Kama naye ni muelewa kwanza, yeye muelewa na wewe unaongea naye.
Wasiwe na hasira kwa kuelekezwa.
Ndio pale tunarudi kwa ile mada, mpende mtu alivyo. Kama ushaka kule chakula mbele ya kumuoa wewe mwanamke, unajua huyo hajui kupika, utampenda tu.
Nitampenda alafu nitafanya jitihada afundishwe.
Na kama anaanza unafanya jitihada zako zote, ule mwanamke hajui kupika, ajue kama alikuwa ajui.
Akubali kuelekezwa sasa.
Ya utamuelekeza.
Bila kuelekezwa hutojua.
Ndio mkishaendana tabia na kuvumiliana na kuelewana, huyo mwanamke hatakuwa mgumu kwa kufanya nini, kwa kuelekezwa. Kumwambia mama fulani, njoo leo tunashinda tuna cook mimi na wewe. Tufanye hii tu make fun. Tushinde ku kitchen mimi na wewe.
Yeah, unakaa unamuongelesha kimasema
Unaona? Unaona?
Sasa kama mimi sijui
Masiala, lakini ukitumia nguvu sana,
hapo.
Unajua kupika chai tu.
kama mimi sijui, mimi ninachojua kupika ni chai tu au sio, ni tea na coffee. Au sasa mimi sijui kumwelekeza.
Haujui kupika.
Kwa hiyo nitatafuta mama mwingine ambao mimi chakula chake ambacho
Na experience na yeye.
kilinigusa, kilinikosha moyo, au koho.
Kina kwa smooth smooth.
Namuita yule mama aje ampe cause.
Sasa ndio hapo inaendana na hiyo sauti ambayo utamwambia mke wako. Unaweza kumwambia mama fulani, twende kushinda kwa shangazi leo. Unaona, twende kushinda kwa shangazi pale, kuna kukikuki na wale wadada pale, unaona?
Kumbe lengo lako aende kumbe lengo lako ajifunze pale.
Twende kwa shangazi yako, shangazi yako. Unaona, kuna ma strategy.
Hapo ni lugha.
Na kuna mwingine kama hujamwambia kama
French. Kuna aina ya kumwongea na mtu,
Strategy ndio.
yeah, na pia kuna mtu mwingine kama hujamwambia kwamba ataenda kujifunza, hata pay attention.
yani na asikose hata kukasirika kabisa.
Atakuwa tu ni pale phone. Yeah, ato pay attention. Kwa ni vizuri kumwambia, ndio maana hapo tumpende alivyo na muwe na mawasiliano kwanza mazuri.
Na ingine.
Na una make sure yule mtu ambaye unaenda kumpelekea yule ni mtu gani
Kwa
Yeah, na
kwenu.
hiyo ndio hivyo, cha muhimu tu tumesema kwamba katika uvumilivu ndani ya ndoa, kwa sababu tumesema vitu vidogo vidogo ndo waga vinakuja kuharibu ndoa.
Yes, of course.
Kwa hiyo cha muhimu ni kuwa wavumilivu na kuelewana katika mazungumzo. Wanandoa tujue jinsi ya kutumia sauti.
Na sauti.
Maana ni kitu cha muhimu sana katika
Hata kwenye mahusiano ya kawaida ya kabla watu hawajaoana.
So unaona unaweza ukawa umeunguza mboga ukasema mwenzako akwambia, leo umeunguza mboga, ukacheka. Kuliko kasirika ukacheka ukasema bahati mbaya. Unakuta yule naye ambaye amekwambia na anachukulia easy.
Yeah.
Yeah, na take it easy.
Sasa wewe ukipayuka, wewe ndio umeunguza, umepayuka. Sasa yule ambaye anahitaji msosi itakuwaje?
High level.
Yeah, na hapo hapo kabla sijakukata, ni kwamba hii ni kama nimeona kama kitu kimeingia ushauri tu haraka haraka, kwa tunaenda kumalizia.
Ndio hivyo. Kwa hiyo maana tunaenda kumalizia.
Nimwambie tu wakina dada wote, kienda kwa mtu mwingine, tafadhali jitahidi unapokwenda pale, sifa ni muhimu, unaona?
Fika pale nyumbani kwa mtu ule, kama umekuta mwanamke, jishughulishe na wale watu ambao wakuta pale jikoni. Sifa na yenyewe ni nzuri. Fanya kama mwanamke. Kuna masani unasafisha safisha pale unamaliza. Unatulia unakaa. Unakuwa sifa, mwanamke ni jeshi, unaona? Unaonesha sifa zako mbele za watu ni nzuri pia. Unaona? Hiyo ni ushauri. Nimetoa hiyo dodoo kwa madada zetu, wake zetu.
Ni kama madodoki kwenye kitabu.
Kidogo. Tuna mengi hapa. Vijana power tuna mengi.
Furaha ndani ya mahusiano yetu, leteni amani ndani ya mahusiano yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu kila ambacho unakipenda mwenzako anaweza akawa anacho, lakini kama wewe hujakileta mtakiona.
Nyinyi wenyewe.
Ni kweli.
Na mwishoni kabisa, katika mahusiano yenu kila hatua mshirikisheni Mungu, msimshirikishe mwisho kukiwa matatizo. Anzeni naye mwanzo kama Alpha, mwisho kama Omega.
Asipokuwa alpha hatakuwa omega.
Thank you so much. Omega never.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi.
Vijana Power TV.
Ni Vijana Power TV. Endelea kuwa pamoja nasi, utapata mambo mengi sana. Unajua eh? Tunakuwa tuna share tu idea, hatukufundishi sana, ila tu tuna share.
Na una drop
Unaona eh?
Deeply.
comment yako hapo.
Na unaweka comment yako, unaweza ukabisha tu maoni yako, is so good.
Na share.
Thank you so much.
Thank you.
See you next time.
Vijana Power.